Yamekuwa kipofu, lakini taa ya Bwana ilikuwa bado inawaka. Bwana akajitokeza, kwa sababu Samueli amezaliwa kwa agano la Mungu. Na Samueli angejuaje kwa amezaliwa kwa agano la Mungu? Asingejua. Lazima akae chini ya mafundisho, na wewe ili uweze kujua mwito ambao Mungu amekuitia, kaa chini ya mafundisho ya neno la Mungu. Mafundisho ya neno la Mungu yatakuelekeza anataka kufanya nini, amekuumba kwa ajili gani, amekuleta hapa anataka kufanya nini, amekuleta kwa. Hakuna mtu ambaye umekuja hapa kama hakuna kusudi. Tusingeonena hapa wapendwa. Mungu ana kusudi na wewe kwenye madhabahu hii. Mungu ana kusudi na wewe. Hujakuja tu, ila Mungu ana kusudi na wewe. Mko hapa watu wengi wametoka Kibaha, wengine Msumi, wapi? Sanya si Sanya juu sijui. Kwa Sanya sijui. Kwa Sanya kama nenda Goba, si wapi? Umevuka makanisa mangapi? Umevuka wachungaji wangapi? Kwani umekutana na hii madhabahu ya Lango la Uzima? Mungu ana kusudi na wewe, sio bure. Ndio maana amekuleta hapa. Hajakuleta tu kwa kusudi hivi hivi, ana kusudi na wewe. Lakini unapojua kusudi, ukakaa ukasikiliza kwa nini amenileta, ukaanza kusikiliza mafundisho, utaanza kuona kuna vitu Mungu anakuletea vingine ulikuwa unaona kwenye ndoto, ulikuwa unaota. Kuna siku ulishawahi ota ukiwa mdogo, ukiwa kijana, wakati unasikiliza maneno ya Mungu, unashangaa neno linapokuja linakupeleka mbali sana. Ukiwa mdogo, ukiwa bado msichana, ukiwa bado kijana, unaanza kukumbuka nini Mungu anakurejesha kwenye kusudi ambalo amekuumba nalo, kwenye mwito ambao Mungu amekuumba nayo, kwenye agano ambayo Bwana amekuumba nayo. Unaanza kukumbusha. Mtoto Samueli ilipofika usiku, wanaenda kulala. Kuhani alikuwa analala kwenye chumba chake na Samueli chumba chake. Amelala usiku. Alikuwa bado kijana kijana. Wakati amelala usiku, anashangaa sauti inamuita, Samueli, Samueli. Yeye akajua baba yake mchungaji anamuita. Naam baba, umeniita? Asema hapana, mimi sijakuita. Nenda kalale. Samueli akaenda kulala tena. Wakati amelala, unajua kwa nini anaitwa tena mara pili? Samueli, Samueli. Akakimbia mbio. Baba umeniita? Asema mwanangu, sijakuita. Nenda kalale. Akaenda kalala tena. Akasikia tena Samueli, Samueli. Akakimbia akaenda kwa babake. Umeniita? Akasema mimi sijakuita. Eli, kwani Eli akakumbuka. Akasema huyu mtoto yamkini anaitwa na Mungu, lakini afahamu aitikaje. Hivi ndivyo hata leo, macho kama yaoni ya rohoni, Mungu anaweza kawa anakuita ama anakutokeaga ulimwengu wa ndoto, atakufanye hivi, lakini unafanyeje? Hujui. Na wengine anapuuzia, hajui ni kitu gani Mungu anasema. Amezungumza naye, lakini hajui. Mwingine katika kwa njia ya ndoto, kwa njia ya sauti. Mwingine anakuwa kama amelala, lakini anaona picha, lakini hajui Mungu anamuita huyu, lakini hatambui aendaje. Lakini huwezi kujua mpaka upewe kitu kinaitwa mafundisho. Mafundisho na Mungu. Ndio maana kuna faida kubwa ya kukaa chini ya mafundisho. Ni hatari kubwa sana mtu yoyote asiyependa mafundisho ya Kristo. Tunapozungumza macho rohoni, kumjua Mungu, kufika kwenye agano la Mungu sio kawaida. Ni lazima usikilize mafundisho ya neno la Mungu muda mrefu.